Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kukaanga bamia pamoja na nazi. Chakula hiki ni kitamu sana kuliko unavyofikiria. Kitakuwa na mtazamo kama huu hapa, karibu jikoni. Bamia tunazokwenda kutumia ni hizi hapa, bamia hizi. Chagua bamia ambazo ni fresh kabisa, ni nzuri, tena ni laini. Hizi ni laini kabisa, ingawa ni kubwa kubwa, nimechukua zile staili kubwa lakini ni laini. Sasa hapa nimeshaziosha vizuri, naanza kuzikatakata. Kata vipande ambavyo si kikubwa kama hiki, sio kikubwa sana wala sio kidogo sana, saizi ya kati tu. Kwa hiyo nitaanza kuvikatakata, nitazikatakata zote hizi. Usihofie sauti ya video, hizi ni laini wala hazijakomaa, ni laini kabisa. Kwa hiyo nitazikatakata zote vipande vya saizi ya kati kama hivyo. Bamia zina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu na ni chakula kitamu sana kama utakipatia kukipika. Jinsi tunavyokwenda kuvipika leo, utaniletea mrejesho. Ni nzuri na ni tamu sana. Hata yule ambaye hapendi kula bamia akipika namna hii atapendelea. Kwa hivyo ninakatakata hivi mpaka tupate kiwango tutakachokihitaji. Nazipunguza hizi kwanza, naweka kwenye kasufuria pembeni. Napunguza, naweka kwenye sufuria pembeni, alafu nitaendelea kukatakata hizo zingine. Kama hivyo. Basi nachukua nyingine naendelea kukatakata. Nitakatakata hizo mpaka nipate kiasi ambacho nahitaji kwa leo. Baada ya hapo sasa, chukua sufuria yako, weka mafuta ya kutosha. Yakishapata moto kidogo, unaweka sasa zile bamia. Tunaanza kuzikaanga zile bamia ambazo ulishazikatakata pembeni, ndo wakati huu sasa tunaanza kuzikaanga. Tutazikaanga, geuza geuza, utazigeuza geuza kila wakati kila wakati mpaka pale ambapo utaona zimekaangika na zimeiva. Jinsi zinavyoanza kuiva zinaanza kubadilika rangi, zinabadilika rangi na kuwa ya kijani zaidi. Kwa hiyo utaendelea kukaanga mpaka pale ambapo utaona hata kama moja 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 inaanza kupata kama brown na unaona kabisa zimeiva vizuri. Pale ndo tutatoa sasa na kuendelea na hatua nyingine.
Zimeshafikia kukaangika vizuri. Basi mafuta yale yale uliyotumia kukaangia bamia ndio hayo hayo tunaanza tena kukaangia vitunguu.
Tutaendelea kukaanga kaanga hivyo kwa muda mpaka hapa tayari zimeshafikia.
Weka vitunguu vya kutosha. Nimekatakata hapo vitunguu kama viwili.
Tunaanza kuvikaanga na vyenyewe mpaka pale ambapo unaona kabisa vitunguu vimelegea na vimeanza kidogo kupata brown. Sio lazima vipate brown, ila tu viwe vimeiva vizuri. Baada ya hapo, weka vitunguu saumu na tangawizi kama kijiko kimoja tu inatosha. Hapa nimesaga pamoja kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutaendelea kukoroga kukoroga hivyo na kaanga kaanga na vyenyewe vikaangike kidogo, isiwe sana mpaka vianze kushika chini. Baada ya hapo unachukua zile sasa bamia ambazo tuliziweka pembeni baada ya kuzikaanga na zenyewe tunaziweka. Tutazikaanga hapo kwa muda wa dakika 2 kama hivyo. Haya, hapo tayari. Sasa huu ni wakati wa kuweka viungo vyetu. Hapa unaweka viungo ambavyo vile unavipendelea. Unaweza ukaweka chumvi, kile chochote ambacho unapendelea, curry powder, pilipili manga iliyosagwa, garam masala, pilipili ya unga, mdalasini. Unaweza ukaweka chochote ambacho unapendelea. Hivi viungo vikikaangika vizuri, vikakutana na nazi, ndivyo ambavyo vinaleta ladha nzuri katika hiki chakula. Kwa hivyo viungo hivyo unaviweka vikaangike na vyenyewe kwa muda wa dakika 1 katika mafuta, halafu tunavichanganya vizuri ili viweze kuchanganyikana na mboga yetu ambayo tumeitengeneza bamia. Kwa hivyo nitafunika kwa muda wa dakika 1, halafu tutaendelea.
na process nyingine. Basi mpaka hapa ni tayari, naona vinaendelea kukaangika vizuri, imekuwa ina harufu nzuri sana. Aha. Hapo tayari imekaangika vizuri pamoja na viungo vyetu. Sasa huu ndo wakati ambapo inabidi tuweke sasa ile nazi. Ile nazi ambayo tumeshaisaga pembeni ikiwa na machicha yake vile vile kama hivi. Umeona imesagika, ni laini. Hatujaikamua kuweka tu, ni machicha vile vile ilivyokuwa. Basi ndo utaweka kwa kiasi kidogo pale. Weka kiasi kama mkono mmoja unatosha. Kwa hivyo na yenyewe tunaanza kukoroga, tutaichanganya. Nazi hii ikikaangika vizuri inaleta testi nzuri sana, utaniletea mrejesho. Kaanga mpaka pale ambapo unaona ile nazi imeshajikamua, vimaji vyake vimeisha na imeanza kujikaanga na yenyewe imeanza kupata brown. Hapo ndo unapata ladha nzuri sana ya hii mboga. Umeona? Kwa hiyo hapo mpaka hapo umeona imeanza kujikaanga. Itaendelea kukaanga hivyo kwa muda mpaka pale utakapoona imekuwa tayari. Mpaka hapo ninaona mboga yetu imekuwa tayari, ninaipakua sasa katika sahani. Basi ninakukaribisha kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na umependelea video zangu, naomba ubonyeze hapo sehemu iliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele, bonyeza hapo ili kila nitakaporusha video zingine wewe utakuwa unapata notification kwamba kuna video mpya imefika. Na kila nitakapokuwa narusha kila siku utakuwa unafahamu. Karibu, asante.